Kesi ya Asimwe leo, padri hajaonekana mahakamani. Washtakiwa 9 wa mauaji ya kikatili ya mtoto mwenye ualbino marehemu Noela Asimwe Novat aliyekuwa na umri wa miaka miwili na nusu mkazi wa kata ya Kamachumu wilaya ya Muleba mkoani Kagera wamefikishwa tena mbele ya jaji wa mahakama kuu ya Tanzania leo tarehe 11,desemba mwaka 2024, huku mshtakiwa namba 1 ambaye ni Padri Elipidius Rwegoshora kutoonekana mahakamani hapo. Washtakiwa hao wamefikishwa mbele ya jaji wa mahakama kuu ya Tanzania kanda ya Bukoba Emmanuel Ngigwana, huku Padri Elipidius Rwegoshora ambaye ndiye mshtakiwa namba 1 akiwa hajaonekana mahakamani hapo tangu mahakama hiyo ilivyompa ruhusa ya siku 42 kwenda Isanga mkoani Dodoma kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa afya ya akili. Mahakama Kuu ya Kanda ya Bukoba kupitia kwa Jaji Emmanuel Ngigwana awali ilimpa siku 42 mshtakiwa Padri Elipidius Rwegoshora kwenda kufanyiwa uchunguzi wa afya ya akili, na mpaka sasa hawajapokea taarifa kuhusu uchunguzi huo, na mahakama itaanza kufuatilia kwa undani zaidi, kwani majibu kutoka Isanga ndio yanaipa mwanga mahakama hiyo juu ya kesi hiyo. Baada ya mashauriano baina ya mawakili wa utetezi na mawakili wa jamhuri, kesi hiyo namba 25513 ya mwaka 2024 imeahirishwa tena mpaka Februari 17 mwaka 2025. Washtakiwa wengine wanane wa kesi hiyo ambao ni Novat Venat ambaye ni baba mzazi wa mtoto Asimwe, Ramadhani Celestini, Nurdin Masud, Rwenyangira Burkadi, Dastan Buchadi, Safiu Athmani, Gosbert Arikadi, Desidel Evaristi na wote wamerudishwa rumande.
Karibu.